Amekuwa akimaintain kile ambacho anakipata kwenye uwanja wa mazoezi. What a goal! Namzungumziaje?
Labda kwa mtu ambaye asiyejua mpira, lakini kwa Shabalala ukitaka kuangalia ni beki bora barani Afrika. Ni beki bora namba 3 barani Afrika na anaonyesha ushindani mkubwa na ni namba 3 bora kabisa barani Afrika, na ndio maana ni captain wa klabu kubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki na Kati.
Barani Afrika.
Kwamba Shabalala ni namba 3 ambaye ana sifa zote. Kwanza ana moyo kishujaa, asiyekata tamaa, mpambanaji, ni mtu anayehamasisha wachezaji wake. Shabalala ni mchezaji mzuri. Na mtu ambaye hamuimbi Shabalala huyo akili yake sio nzuri, lakini unapoangalia beki ya Simba kwamba awepo nje awepo ndani, lakini utaangalia ni namna gani unajua huyu mtu ana kitu ndani ya timu yake. Kwanza hakuna mchezaji ambaye sasa hivi ni mkongwe kuliko yeye ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo anastahili kufanya haya na zaidi ya haya kuyafanya, kwa sababu ndio wakati wake, kwa sababu kitambaa ndio yeye anacho.
Upekee wake umekuwa kwenye nini? Wachezaji wengi hudumu kwa misimu minne mitano wanakuwa na panda shuka panda shuka, lakini minong'ono ambayo iliimbwa hapa kwa msimu juzi wamechoka na vile haijamtoa kwenye reli, na Simba Sports bado wanaendelea kumwamini. Utofauti wa Zimbwe Junior kwenye eneo analohudumu upo kwenye nini hasa wewe ukitazama?
Yule anafuata misingi au kujitunza kwa mchezaji kwa kujua kwamba mpira ni kazi yake. Kwa sababu misingi sahihi ya mpira anaitimiza. Kwa sababu Shabalala huwezi kumkuta yuko kwenye klabu, Shabalala huwezi kumkuta yuko kwenye ulevi, Shabalala huwezi kumkuta zaidi ya yeye. Sana sana ukianza kumtafuta mkuta anakimbia, anafanya mazoezi kutengeneza mwili wake. Kwa hiyo anatengeneza energy yake kuibalance, iendelee kuwepo, aendelee kucheza mpira kwa muda mrefu. Hilo limejaribu kumsaidia sana. Lakini pia ni mfano wa kuiko wachezaji wetu wa ndani kwamba kuangalia mchezaji wao anadumu kwa muda mrefu kwa kufuata misingi ipi ya mpira. Yaani yule itakuwa mwalimu role model wachezaji mabeki wa Tanzania namna gani wa kuweza kuishi na wachezaji wote kwa ujumla. Kwamba yule anaweza kumfananisha na mtu mmoja tulikuwa naye Simba, Madaraka Selemani, amecheza akiwa na umri mpaka mkubwa umeenda. Kwa sababu gani? Ya kufuata miko ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hata Shabalala na imani atacheza muda mrefu sana na bado ataendelea kuwa bora zaidi. Unanielewa?
Alikamwe anakuambia tofautisha kifo na usingizi.
Na usingizi.
Sasa kwako nani kafa, nani yupo usingizini kati ya Young Africans na Simba Sports? Kwa sababu wote mmepoteza, lakini yeye kapoteza michezo miwili akianzia nyumbani kaenda ugenini. Wewe una faida ya alama tatu za Benjamin Mkapa, lakini umekwenda kupoteza kwenye ardhi ambayo yeye pia amepoteza.
Watu wote wa Yanga sasa hivi Jafet ukikutana nao akili zao haziko vizuri, lakini neno moja litakuwa la ukweli kwao ni salamu.
Salamu.
Bas, habari gani nzuri za nyumba, usishike hata moja.
Yanayofuata?
Hawako vizuri. Blaze, tunakwenda mechi ya tatu, Yanga anaenda kufa tena Kongo.
Na TP.
Ndo hiyo ndio salamu alako. Nilikwambia kwamba robo finali safari utaisikia tu.
Hii safari
Blaza, nimejaribu kuangalia ile mechi ya Al Hilal na TP Yanga, TP Mazembe.
Na TP Englebert Mazembe.
Yanga sijui kama anaweza akapata hata goli la kuotea, sijui.
Una wasiwasi?
Kama ndani ya dakika 90 na SC, nani MC nani Aljaz hana shot target hata moja ndani ya dakika 90.
Ajax.
Sasa kwa Mkongo anakwenda kufanyaje? Yanga itakuwa ufanye jambo la busara kuiandikia kafu wajitoe, kuepusha haya, haki ya Mungu, kuepusha haya na kwenda haki ya Mungu.
Mzee Masatu bwana wewe. Unawakosea heshima bwana Young Africans.
Bora Yanga wangepata, yani wangepata heshima kubwa mno, watengene hawana
Matumaini hapo ujue mechi nne. Mechi nne unajua zina alama ngapi?
zinatoka wapi?
12.
Brother, jambo hili linafanywa na Simba tu. Simba kapoteza mechi mbili kageuka na mtu na pointi 6.
Lakini wenyewe wanakuambia historia huwa inajirudia mzee Masatu.
Hawezi, historia hawana
Waliwafunga TP Englebert shirikisho ndani nje. Yaani hapa Benjamin Mkapa alafu wakaenda kuwafunga TP.
ile waliokuja kujitafuta. Hii ina watoto wadogo wadogo. Yule mwalimu wao amerudi aliwasababisha kung'aa TP Mazembe. Jana juzi mechi ya juzi kanitolewa wachezaji ambao ni wageni karibu wote. Wale wa Kongo wote ambao tulikuwa tunajua TP Mazembe wote hawapo. Watoto wanatiririka wanakimbia. Kuna dogo mmoja kapiga mita 30 ile goli la kusawazisha lile. Lakini sema Al Hilal yana watu blaza.
Idenge.
Idenge sio mtu wa kawaida.
Hawa Waarabu wa kuwa mama.
Na, yani ndo nimejua kwa nini wanalazimisha kujipima na Simba Sports Club kila akitengeza timu yake anajua Simba wana kitu. Akishawini kwa Simba tu akipata sana anajua kwamba hakuna mtu kunisumbua ndani ya Afrika. Haya ndio yanatimia.
Yaani ile mechi mlocheza KMC ndo inafanya mabalaa.
Yanga hatoki miaka yote Idenge. Miaka yote Idenge akishatengeneza timu yake kabla ya kuanza mashindano ya shirikisho ya klabu lazima watafute Simba kwanza.
Anawatafuta Simba Sports.
Ndio sehemu ya kipimo sahihi.
Blaza, haya mashindano ni magumu. Yanga sijui kama anapata hata pointi moja, sijui. Sioni nikiangalia kwenye zile mechi.
Una wasiwasi.
Nina mashaka sana.
Lakini wao wanakuambia matumaini bado yapo.
Binadamu yoyote hata kama anaumwa, hata kama roho inataka kutoka, baada atajipa matumaini ya kuishi.
Anajipa matumaini.
Kumbe siku zake zimeshaishi.
Lakini kwa namna ambavyo umetazama Young Africans, matumaini yao yalikuwa ni makubwa kulingana na mafanikio waliyovuna kwa msimu uliopita, robo finali, na wametamani kufika hatua ya nusu finali, na walizungumza wanahitaji kuwa vinara wa grupu A ambalo wapo kwa upande wa klabu bingwa, lakini mwanzo haujawa mzuri, mechi ya pili pia vivyo hivyo, mechi ya tatu ni kama hivyo ambavyo umesema uone wakipata matokeo.
Ndivyo hivyo.
Wapi hasa Young Africans unaona kuna vuja Young Africans ya kujakaa sawa na wanatakiwa wachangamke haraka ili walau watawaifike hiyo hatua ya robo finali?
Kwanza moja, Yanga kufanya vizuri mwaka huu ilikuwa ni ngumu kwa sababu moja, kwanza watoe milioni 800 kwanza ya wanaodaiwa na nani na Okula.
Milioni 800 ya nini? Milioni 800?
Ili wapate nafasi.
Mbona pesa nyingi sana hizo?
Si ndio mikataba anapoingia ili waanze kufanya usajili mpya.
Milioni 800.
Na safari usajili watapata wakati mgumu. Mimi nilikueleza mapema kwamba Yanga imefanya makosa, haijafanya ripoti ya nani? Ya mwalimu.
Ya Gamondi.
Wao wamekwenda kuongeza watu wa mbele, wazee wale hawana uwezo wowote kwenda kuweka mzigo kwenye Yanga bila sababu yoyote. Watu wanatafuta vijana wadogo. Mimi nitegemea wangeanza kuingiza vijana mmoja baada ya mwingine, mmoja mwingine. Mwakani au mwaka huu angekuwa tayari na timu nzuri. Lakini cha ajabu wamekwenda kuchukua wazee na kuja kuleta kwenye timu yao. Kikubwa na kibaya zaidi, Simba amebadilisha mfumo wa usajili. Akimfuata mchezaji anakwenda na gunia la hela, anamalizana pale pale, atoi nafasi. Kwa hiyo wachezaji wote tunaona ile ya Yanga yote ilikuwa ya Simba yote ile. Kwa hiyo imeshakatika, watafuta wachezaji wao sasa.
Eh bana, mbona mambo ni mazito kama ni
Mambo mazito ndiyo, kwa sababu Yanga inatengenezwa na Simba. Mudi Captain. Unaona bana? Kwa hiyo kuko hivi. Usajili wote wa Yanga, wachezaji wote walikuwa wanatamba nao na kulinga nao. Ilikuwa ni asante ya uongozi uliopita wa klabu ya Simba. Ulikuwa unafanya una point mchezaji, Simba ina delay, inashindwa kukamilisha mazungumzo, wao wanachukua. Simba inachukua kwa sababu hakuna mchezaji yote aliye katika Yanga hajaitwa mezani na Simba kwanza kuzungumza. Hayupo. Sasa watafuta wachezaji wao wao wenyewe watengeneze wahiti. Safari Simba ikienda kwa mchezaji inakwenda kumaliza.
Wanamaliza kabisa.
Yaani unasubiri mchezaji aje tu.
Hawakupi nafasi.
Ah, kupi. Wewe unamsikia mwingine anasema Simba namtaka mchezaji fulani, ni uongo. Simba sasa hivi wakienda wanakwenda na gunia la pesa.
Aziz Ki, moja ya mchezaji ambaye tukianzia mechi ambayo Young Africans ilifika shirikisho, ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, goli lake, mguu wake ulifanya matokeo yazidi matumaini yazidi kufufuka zaidi kwa wana Young Africans. Lakini tukirudi kwenye mechi za klabu bingwa, mambo bado yamekuwa ni magumu zaidi kwa upande huu ukilinganisha na msimu jana ambao Azizi alikuwa ni wa tofauti sana. Kulikoni kwa Stephane Azizi, moja ya mchezaji ambaye hata wewe ulikuwa ukimzungumza basi unamzungumza kwa heshima zaidi.
Aziz Ki, niombe mtu aliyemfanyia Aziz Ki chochote kile amuonee huruma. Kwa sababu anatia huruma sana bana. Sasa hivi na mimi naumwa mguu, ukinipa Aziz Ki na mkaba.
Na mguu wako mbovu.
Na mguu wangu na mkaba nasimama tu. Aziz Ki sasa hivi ball control ana, mashuti ana. Mpira huoni kabisa, akiona mpira ushatoka kwa mtu anaukimbiza. Ukimpa yeye mpira sasa hivi hauoni kabisa, mguuni hauoni.
Ndio mmefanya hivyo.
Nani?
Yaani asiuone mpira.
Sasa sijajua ni shisha au ni kitu gani. Wewe sijui kilichomkuta yule bwana. Sijajua.
Ashisha inaweza ikakutia upofu kaka.
Sasa nini kilichomkuta Aziz Ki?
Si unajua mambo.
Pamoja na umri haujafikia umri wa wenzake wale.
Performance is a temporary, kuna kupanda na kushuka kwa mchezaji.
Hapo unashuka namna hiyo rafiki yangu. Yaani kama jiwe unatupa kwenye maji. Kwa nini usishuke kama chupa? Unaelea elea, unakwenda kwenda hivi, mwisho wa siku unazama. Yaani title moja kwa moja kabisa. Ina maana sasa hivi yule mzee miaka 35 Chama anaonekana bora zaidi kuliko yeye.
Lakini nilimemsikiliza sehemu mzee Magoma anasema wakikaa chini kama wazee wakazungumza matokeo yanaweza yakapatikana. Hivi kuna faida za wazee kukaa kwa pamoja kuzungumza, na huwa kweli zinawapa matokeo au ni mazungumzo tu ambayo watu husema?
Nimuombe sana rafiki yangu Magoma, nimuombe sana. Nimuombe sana.
Ili thamani yake na heshima yake ipatikane, atakuwa akae kimya, asiwaite. Sisi tunajua kurujuani inafanya kazi. Kurujuani inafanya kazi kwa kutaka kudhibitisha kama yeye Yanga anaijua zaidi kuliko wao, atakuwa akae kimya. Acha wapapachike kwanza kama kuku kakatwa kichwa. Watamtafuta tu. Kwa hali ilivyokuwa namna hii, watamtafuta tu.
Kwa hiyo ile kurujuani ndo
Kurujuani. Mimi niliwaelezeni jamani, mimi namjua Magoma. Yanga ni mali yake. Lakini watu wanamuona kama Magoma kama ni mtu wa bla bla, kama mtu ambaye hajui anafanyaje wala nini. Kwa sababu wengi, mashabiki wengi wanakuja tu wajui wale wanachama waandamizi kwenye vilabu. Tunaona kama watu wote tuko sawa, lakini hatuko sawa. Kuna watu ambao ni waandamizi malije ndani ya vilabu, lakini Magoma anajua zaidi. Magoma alikuwa kwenye Yanga Bomba, alikuwa na viongozi chungu zima waliopita pale. Na ndio maana ikopa kali ana kali zaidi ya 10 za Yanga, za Yanga African. Lakini leo mtu anakwenda kutoa maoni yake, wanamwambia kwamba wewe ni muuni. Sio, unaelewa? Lakini mimi nataka kusema bana, akae kimya, waende Kongo kwanza. Wakafuka sare ya Kongo ile asalamu alaikum hawamo tena.
Bana, mnyama ametua hapa na satisfaction. Yaani muda ambao wanawasili na wapinzani wao pia wanawasili wakati huo huo pia. Ina maana ameambatana na yule ambaye anakwenda kukabiliana naye. Vipi ambavyo unataraji, lakini lipi unalo la kuambia wana Simba sasa kuelekea mtanange unaofuatia kwa Lunyas?
Mimi nirejee mazungumzo yangu ya mwanzo, ni nauomba uongozi wa klabu ya Simba. Nauomba kwa pamoja chini ya Mangungu na chini ya mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi Mo na bodi nzima ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, hebu wakae chini wazungumze lugha moja. Mimi najua uwezo wao waliokuwa nao ni mkubwa sana, wanao uwezo kushinda uwanja wote, lakini kama kuna shida wakae waimalize, tuweze kuendelea na mambo yetu ya kustarehe. Timu ipo, iko vizuri, mwalimu yupo, marekebisho yapo kidogo, lakini pia niseme mwalimu awe mkali na wachezaji waache utoto. Wachezaji wa Simba wengi wanaleta utoto sana. Hii ni vita. Sisi tunataka kustarehe, tunataka kurejesha heshima yetu. Unaelewa? Wachezaji wa Simba pia nao waache utoto. Waonyeshe kwamba sisi tunakwenda kuweka kiingilio na kuangalia burudani yenye kupata ushindi, matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo utoto sisi hatuutaki. Wachezaji wajitambue kujua kwamba zamani walioibeba ni kubwa zaidi ya Watanzania, zaidi ya milioni 10 na kitu wanaoangalia wao. Sio, unaelewa? Waache utoto wachezaji wa Simba, haiwezekani. Mimi ile mechi bana, mimi niuma sana kia. Mimi niuma mno. Mimi nijua mechi imeshaisha.
Unajua alama tatu za ugenini.
Tayari ishaisha hilo.
Lakini shughuli kaambatana na mvua kama ambavyo ilinyesha pale.
Mvua sisi ni ya kwetu wala haina shida, na ndio maana tukutetereka na mvua. Ndio maana nakwambia kuna shida iko pale, ndio maana na uomba uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla wote, bodi nzima yote wakae wazungumze lugha moja, ubaya ubwela, Simba nguvu moja. Tunaweza kufanya jambo lolote uwanja wote.
Mzee Masatu, hali yako umesema ya mguu si rafiki sana.
Naam.
Hem, zungumza na familia yako hapa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tangu Simba ya Simba na Bravos nilikuwa na shida mguu, lakini nimerejea mjini. Naendelea kidogo na chechemea, lakini nipo. Mungu mwema. Mungu mwema.
Bana, ni Mzee Masatu kutokea hapa station.